Na tunachoma nchi as we speak right now. Hii nchi itakatika mara mbili. Asante sana. Mimi kwanza nimeshangaa sana. Nimeona mambo ambayo inaendelea Kenya hii. Na tusipochunga as we speak right now, hii nchi itakatika mara mbili. Ile mambo ule kiongozi anaitwa Rigathi Gachagua anatembeza Kenya hii, my friend, as a political analyst, mimi nataka niseme tukiendelea hivi, tukikaa hivi na tukiendelea na hii siasa ya chuki, hakuna penye tunaenda na tunachoma nchi. Mimi nimeshangaa Rigathi Gachagua leo kule Kirinyaga, na mimi nataka niseme Rigathi Gachagua, please be caution, kwa sababu wewe unasema wewe ni kiongozi. Ile mambo ambayo umesema kule Kirinyaga si mambo mazuri. Ya kwanza umesema ya kwamba unataka vijana wajipange ndio wachunge biashara, ndio wachunge sijui nani, ndio wachunge sijui nani. Na hivyo ndio tunaenda tukiwa Banana Republic. Hivyo ndio Haiti ilienda. Kwa sababu ni kazi ya polisi ni nini? Sisi tuko na polisi. Na mimi nimeshangaa sana kuna watu ambao wanamshangilia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ameendeleza na propaganda hii nchi. Na according to the article 33 of the constitution of this country, inasema ya kwamba kuna a freedom to expression of speech, lakini it does not extend to propaganda of war, hate speech or malicious words. Na ile tunaona Rigathi Gachagua ametumia ni hiyo tatu. According to Niccolo Machiavelli, nyinyi wa Kenya lazima muelewe, kuna kitabu ambayo inaitwa The Art of War. Hizi mambo matatu, ya kwanza propaganda of war, ya pili the hate speech, ya tatu malicious words, ndio inachoma nchi na inaharibu nchi. Ile mambo ambayo inalea Kenya kwa sasa ilifanyika Sudan, na Sudan ndio imeenda hivyo. Ile mambo ambayo inafanyika kwa sasa ni ile ya Somalia, na Somalia imeenda hivyo. Rigathi Gachagua akisema ya kwamba vijana wanataka vijana tu wajipange ndio wa protect sijui business, hiyo ni kwamba you are rendering the National Police Service ikuwe haina maana. Na sasa mimi nataka niulize Wakenya, kwa sababu lazima tukue serious. Kama Rigathi Gachagua ataambia watu wake wajipange kule Mount Kenya, kiongozi mwingine aambie vijana wajipange kule Rift Valley, mwingine aambie mjipange kule Kisumu ama Nyanza, tutakuwa na nchi? Lazima tukue watu ambao tunaelewa. Ya pili, mimi nimeshangaa Rigathi Gachagua amesimama juu ya gari akasema ya kwamba wale wageni ambao wanakujanga Kenya, maneno ya tourism, ati sasa wasiingie Kenya kwa sababu Kenya is a good state. Kama Kenya ni good state na sisi tunatembea hii town, sisi tunafanya biashara yetu vizuri. Wewe Rigathi Gachagua, do you understand the meaning of a good state? Good state ni ile nchi ambayo hata huwezi toka nje. Lakini Rigathi Gachagua anaanza kuambia watu tourist, please, ati msiingie Kenya kwa sababu ni good state. Surely wale watu ambao wameandikwa kazi, almost 1.7 million Kenyans are working in tourism sector. You can imagine that. Wale watu ambao watapoteza kazi. Rigathi Gachagua mwenyewe is an investor kule Vipingo Beach. Yeye ni investor ambao anakaribisha wageni kule. So it means that wewe unataka kufuta watu kazi pale Masai Mara. Tourist wakikosa kukuja Kenya ndio watu watapoteza kazi. Ile revenue ambayo tuna raise as a country 55 billion Kenya shillings. Sasa mnataka tupoteze hiyo kwa sababu ya Rigathi Gachagua? Lazima sisi kama vijana, lazima sisi kama Wakenya tujue ni nini tunataka. Hata kama William Ruto amefanya makosa, tusiende to some extent about tunamkosea heshima. Yeye ni kiongozi wa nchi, na sisi kama vijana kutoka jamii ya Rift Valley na watu wa Rift Valley, ile siku Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi wa nchi, ile mambo ambayo alifanya mabaya, sisi tulitulia kwa sababu na tukumheshimu, kwa sababu tulikuwa tunajua yeye ni kiongozi. Sisi tulitulia. Kule Mau watu walipigwa na sisi tukanyamaza. Kule Ang'ata Baragoi wakati wa Uhuru Kenyatta watu walikuwa wanapigwa pale. William Ruto huyu ambaye ni rais aliteswa ile siku ya Uhuru Kenyatta na sisi tulitulia. Sasa mbona nyinyi Rigathi Gachagua unaanza kuincite vijana against the president? Unaanza kuincite vijana against their government. Unaanza kuambia vijana kwamba nyinyi mnaweza tumika kuoppose government projects. Sisi tuliheshimu Kenyatta Kibaki akiwa president. Sisi tuliheshimu wale viongozi wa mlima wakiwa president, wakiwa kwa uongozi. Sisi Tunataka pia nyinyi mheshimu kiongozi wetu William Ruto kwa sababu yeye ndio ako kwa throne. Na ile mambo ambayo itafanyika 2027 hatujafika pale. Kwa sasa tuko na nchi ya kusukuma na tuko na nchi ya kulinda. Haiwezi kuwa nyinyi mkiwa kwa uongozi sisi tunatulia, sisi tunawapea heshima, lakini mtu mwingine akiwa kwa uongozi nyinyi mnataka sasa kuchoma nchi. You incite the president against everybody, na mnafikiria tumetulia, tumenyamaza. Mimi nataka kuomba waziri wa Interior Kipchumba Murkomen ya kwamba it's now time to act. IG Kanja na wale wote ambao wanahusika na security ya usalama ya nchi, mimi I want to say lazima action ifanyike, kwa sababu we must remember ya kwamba hii nchi imetoka mbali. We cannot afford as a country twende pale 207 mambo ilifanyika huko na nyinyi wote mliona. Hatuwezi. Sasa mambo ambayo tunataka kufanya sasa ni kuensure ya kwamba kila mtu aongee ile mambo ambayo haiwezi choma nchi. Kama kiongozi, before uongee, before ushike microphone, before uanze kuyap hapo, before uanze kuongea mambo ambayo haifai, lazima kwanza you must think. Ile mambo utasema itakuwa aje? Usikuwe tu ni mtu ambaye unaongea pla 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 pla. Mpaka sasa, wale watoto wadogo wanashangaa ni nchi gani? Wale ambao wataumia hii nchi ikienda rafu ama hii nchi ikiharibika ni wamama. Mimi nataka waniombe wamama ambao wako mashinani, wamama ambao wako kila mahali, tuanze kucondemn na tusikubali incitement against the government, incitement against the government official, incitement against everybody, incitement against your communities, incitement against your neighbors. Wale watu ambao wako kule Rift Valley, kama uwe Mkikuyu, uwe Mkisii, uwe nani, kule ni nyumbani. Na sisi tunaamini kaa pale, fanya kazi yako pale. You are protected by the government of William Ruto. Hakuna mtu ambaye atakwambia ati kuna nini. Waziri Murkomen, please take action, kwa sababu ukikaa kaa hivi, my friend, hii nchi tutapata kama imeenda. Hii nchi tutapata kama watu wanakatana na mapanga. Hii nchi tutapata kama watu wanauana. Hii nchi tutapata kama ukabila imezidi. Tunajaribu kumaliza ukabila. Mimi najaribu kuwa Mkikuyu, at least ukabila iishe. Sasa nyinyi watu wa mlima mkianza kutupiga watu wa Rift Valley, na sisi tumeoa watoto wenu. Wale ambao watoto sisi tumezaa wataenda wapi? Jameni, let us reason as a country. Murkomen, take action against this man because this man is very dangerous and he will burn the country. Tukiona na nyinyi mkiendelea kusupasupa hapo mnafikiria hii kitu ni normal. Siasa sometimes ni strategy. Wanasiasa wote duniani huwa wanaelewa ile mambo ambayo anasema. Wanasiasa wengine wale, mimi nataka kuambia, please let us be cautious, let us be cautious, let us be very careful whenever we are making statements. Tusi make reckless statement, hata kama unatoka Rift Valley au wewe unatoka Nyanza, please, before uongee, before useme maneno, please make sure that what you are saying can unite Kenyans and cannot divide Kenyans. Thank you.